Ebana, tunafahamu ya kwamba filamu ya Michael Jackson ambayo imebeba maisha yake yote kiujumla imekwisha toka, na tunafahamu tayari kwa wale ambao walipata bahati ya kuiangalia kwenye zile kumbi za sinema, basi wamekwisha jua filamu nzima ilikuwa imehusiana na nini na kitu gani ambacho kilichokuwepo katika filamu hiyo. Sasa pia tunafahamu muhusika ambaye amehusika kucheza ule uhusika wote wa marehemu Michael Jackson ni mpwa wake ambaye anaitwa kwa jina la JAFAAR JACKSON. JAFAAR JACKSON sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameweza kuwashukuru wote wale ambao wameweza kutazama filamu hiyo. Yeye mwenyewe ameona ni kitu cha ajabu sana, yes, na ameweza kuandika mambo mengi sana. Of course, JAFAAR JACKSON alicheza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema ya kwamba wow, so incredible to see the world as spoken and everyone is showing out. Thank you, thank you, thank you. I could be happy and more grateful. Sasa ukiangalia ujumbe wenyewe kwamba unaonyesha kabisa kwamba JAFAAR JACKSON amestajabishwa kwamba kila mtu ambaye ametizama filamu hiyo anaiongelea ile filamu, na ameweza kuwashukuru bwana wale wote ambao wameonyesha kupenda filamu hiyo, kwa sababu yeye ndio mhusika ambaye amecheza yale maisha yote halisia ya Michael Jackson. Sasa huyu ni JAFAAR JACKSON ambaye ni mpwa wa marehemu mwenyewe mwenye filamu yake Michael Jackson. Ameweza kuwashukuru wale wote, yeye mwenyewe ameona kwamba ni jambo la ajabu sana kuona kila mtu anaizungumzia filamu hiyo ambayo imebeba maisha halisi ya marehemu Michael Jackson. Tunafahamu mpaka sasa hivi hapo ukiangalia kwenye hiyo posti ambayo unaiona hiyo ni cover ya filamu yenyewe husika. Mpaka sasa hivi movie hiyo ya marehemu Michael Jackson imekuwa nafasi ya kwanza kwenye zile movie zote ulimwenguni, kama hapo unavyoona ya kwamba hashtag movie ni ya kwanza in the world, yani ndio movie pekee ya kwanza hapa ulimwenguni. Sijajua kwa mantiki ipi, kwa kutizama, kwa kupendwa ama kwa kupata streaming wengi kipindi ambapo wanaizundia kwenye kumbi tofauti tofauti za sinema pale nchini Ujerumani. Tuliona tukio lilifanyika, lakini pia pale hata nchini Marekani, Los Angeles, New York na mataifa mengine makubwa pale Euro. Sasa kinachosubiriwa sasa hivi filamu hiyo ni kusambazwa sasa kwenye sehemu tofauti tofauti baada ya watu kutizama kwenye upande wa sinema. Mpaka sasa hivi movie hiyo bwana ndio movie ambayo namba moja hapa duniani, na mhusika mwenyewe JAFAAR JACKSON ameweza kuwashukuru wale wote, maana yeye mwenyewe ameona ni jambo la ajabu sana, kila mtu anaiongelea hii filamu. Okay, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani.